Karibu. Mkataba wa amani kati ya serikali ya DRC na Rwanda umeleta matumaini mapya ya amani katika eneo la mashariki mwa DRC, lakini wakazi na viongozi wa maeneo haya wana maoni tofauti kuhusu ikiwa mpango huo utamaliza mapigano. Maelfu ya watu wameuawa na mamilioni ya wengine kuyahama makwao kutokana na vita vilivyodumu kwa miongo kadhaa. Chanzo kikuu cha mzozo huu ikiwa udhibiti wa madini kati ya serikali na makundi kadhaa ya waasi. Sasa Marekani imejikuta katikati ya mzozo huu huku nayo ikitaka mgao wake. BBC ilipata fursa ya kipekee ya kuzuru mgodi wa Rubaya, moja ya migodi mikubwa zaidi duniani inayozalisha madini muhimu ya coltan na madini mengine ambayo ripoti kadhaa zinasema huenda ikakabidhiwa kwa wawekezaji kutoka Marekani. Robert Kiptoo alikuwa katika eneo hili na hii hapa taarifa yake.
Haya ni madini ya coltan mikononi mwa kiongozi mmoja wa waasi katika eneo la mashariki mwa Kongo, ishara ya udhibiti wao wa eneo hili muhimu la kimkakati nchini Kongo. Huu ni mji wa Rubaya, mji muhimu na wenye utajiri mkubwa wa madini ya coltan na madini mengine lililopo katika eneo la Rusizi mashariki mwa Kongo. Kila chembe ya mchanga huu mweupe una thamani kubwa. Maelfu ya wachimba migodi hufika hapa kila siku kupata ajira katika mgodi huu ambao ndio moja ya migodi mikubwa zaidi duniani inayozalisha madini ya coltan yanayotumika kutengeneza bidhaa za elektroniki. Peter Osiasi amekuwa katika mgodi huu kwa miaka 5 sasa na asema mapato yake yamemsaidia kukimu gharama ya maisha na kumwezesha kuifaa familia yake licha ya matatizo anazokabiliana nayo ndani ya mgodi huu ambao una urefu wa zaidi ya mita 150 chini ya ardhi.
Kama tuko kule kwa shimo, joto ikikuwa ya mingi kifukutu, kuna mashine wanaletaka wanapuliza kule, inaleta kabaridi. Juu ya kuchimbula kule ikufika kule chini sana, kuna kwa saa ya kifukutu kuna kwa gazi.
Nchini Marekani, maelfu ya kilomita kutoka eneo hili la Rubaya, serikali ya Kongo na Rwanda ambazo zimekuwa zikishutumiana kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo hatimaye zimesaini mkataba wa amani, lakini Marekani imesema mkataba huu pia ni kwa manufaa yake.
We're getting for the United States a lot of the mineral rights from the Congo.
Mgodi huu wa Rubaya sasa huenda ukawa moja ya migodi itakayopewa wawekezaji kutoka Marekani, hatua ambayo inaweza kusababisha mizozo zaidi.
Hapa mtu wa nje akipofika hapa, bora akuwe na iko na kuya na maendeleo kwa raia yetu, kama tasaidia, kama mtu alikuwa anapokea kidogo, wala makuta tazidi, hatujui kama itakuwa industry kutakuwa mabadiliko ya kazi inakuwa inapunguka, lakini kama itakuwa tutujengea masomo, tutujengea vituo vya afya, hata tujengea barabara, kama tutakuwa natusaidia makuta na kupatikana bila hakuna shida.
Madini ya coltan yanahitajika kote duniani kwa sasa kutokana na umuhimu wake katika utengenezaji wa bidhaa muhimu za kielektroniki. Madini haya yameweza kuwaajiri maelfu na maelfu ya watu katika eneo hili. Maeneo ya mashariki mwa Kongo kama vile Rubaya yana utajiri mkubwa wa madini, lakini idadi kubwa ya wakazi wake ni wenye kipato cha chini. Wengi wanahofu kuwa mikataba hii iliyoidhinishwa bila kuwahusisha viongozi wa waasi au wakazi wa maeneo haya huenda ukasababisha mizozo zaidi.
Yenye taacha M23, AFC M23 inaacha kutawala huku ni maongezi yanayoendeka huko Doha. Wakisikilizana njo vile vingine sasa vinaweza kuwa kama vikosi vyao vitachangana na FARDC kuconstitute jeshi moja, kama watafanya government, serikali, government ya muungano.
Ni matumaini ya wachimba migodi hawa kuwa siku moja watanufaika na mapato yanayotokana na uuzaji wa madini nchini Kongo ili kuwapunguzia mzigo unaosababishwa na vita vinavyoendelea. Robert Kiptoo, BBC, Masisi.
Tukisonga mbele ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza ushuru wa asilimia 35 kwa bidhaa za Canada zinazoingia Marekani ambao utaanza kutekelezwa kuanzia mwezi ujao. Katika barua aliyomwandikia Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney, Trump amehusisha ushuru huo na swala la dawa za kulevya za fentanyl Akilalamika kuwa badala ya kushirikiana kutatua tatizo hilo, Canada ilijibu kwa kujiongezea ushuru bidhaa za Marekani. Rais Trump ameionya Canada kuwa ushuru huenda ukaongezeka hata zaidi iwapo nao watajibu kwa kutangaza nyongeza ya ushuru. David Nkya na maelezo zaidi.
Tayari waziri mkuu wa Canada Mark Carney amesema serikali yake itaendelea kuwalinda wafanyakazi na wafanyabiashara wa nchi yake kuelekea masharti haya mapya ya Marekani. Trump ametuma zaidi ya barua 20 kama hizo kwa washirika wengine wa Marekani wiki hii. Pia anasema hivi karibuni atatangaza ushuru mpya kwa Umoja wa Ulaya, huku akiapa kutekeleza ushuru huo kuanzia Agasti 1. Ushuru wa jumla wa asilimia 25 tayari umewekwa kwa baadhi ya bidhaa za Canada, huku taifa hilo pia likiathiriwa na ushuru wa kimataifa wa chuma. John Motea ambaye ni mtaalamu wa uchumi kutoka Canada anasema ni jambo ambalo lilitarajiwa.
Well, on the one hand, it's obviously unfortunate, but on the other hand, it's not really that much of a surprise because it's an ongoing tactic that has been utilized and continues to be utilized by the president on not just Canada.
Kwa kweli, kwa upande mmoja ni bahati mbaya, lakini kwa upande mwingine sio jambo la kushangaza sana, kwa sababu ni mbinu inayoendelea ambayo imetumiwa na inaendelea kutumiwa na rais.
We're certainly not the only country that's affected by these letters that are sent out every other day here.
Sio kwa Kanada pekee ambayo imeathiriwa. Jumbe hizi za vitisho ambazo unajua zinatumwa kwa namna fulani kila siku, na sisi tunafuatilia.
We're going to monitor. I think we should monitor what the letters say for not just Canada, but for other countries and put things into context.
Nadhani tunapaswa kufuatilia nini barua hizi zinasema nini, sio kwa Kanada tu bali kwa nchi nyingine, na kuweka mambo katika muktadha.
Our understanding is that while obviously this jumps out as a very big number, our information from American sources is that it's only applicable to things that are not what's called CUSMA compliant, which is Canadian version of USMCA.
Uelewa wetu ni kwamba ingawa ni wazi kwamba hii inaibuka kila uchao, lakini taarifa kutoka vyanzo vyetu vya Marekani ni kwamba inatumika tu kwa vitu ambavyo havilingani na CUSMA ambayo ni toleo la Canada la USMCA.
That really would only capture about 6-7% of our economy. So don't panic, I guess, is part of the message. Stay focused and stay engaged. Context, our understanding is that while obviously this jumps out as a very big number, our information from American sources.
Kwa hivyo usiogope, nadhani ni sehemu ya ujumbe. Endelea kupambana na kushiriki.
Don't panic, I guess, is part of the message. Stay focused and stay engaged.
Haijulikani ikiwa tishio la hivi punde la ushuru litatumika pia kwa bidhaa zilizojumuishwa na mkataba wa Canada, Marekani na Mexico maarufu kama CUSMA. Trump pia ameweka ushuru wa kimataifa wa asilimia 50 kwa uagizaji wa alumini na chuma na ushuru wa asilimia 25 kwa magari na malori yote ambayo hayajatengenezwa nchini Marekani. Canada inauza takriban robo tatu ya bidhaa zake kwa Marekani. Hapo awali, Rais Trump aliishutumu Canada pamoja na Mexico kwa kuruhusu idadi kubwa ya watu kuingia na madawa ya fentanyl kwenda Marekani. Katika majibu yake kwenye ukurasa wa X, Carney alisema Canada imefanya maendeleo muhimu kukomesha janga la fentanyl na kwamba serikali yake imejitolea kuendelea kufanya kazi pamoja na Marekani katika kulinda jamii za nchi zote mbili. Kulingana na takwimu kutoka idara ya forodha na doria ya mipaka ya Marekani, ni karibu asilimia 0.2 tu ya dawa ya fentanyl inayoingia Marekani kupitia mpaka wa Canada ambayo hukamatwa, huku idadi kubwa ikiwa ni kupitia mpaka wa Marekani na Mexico. Mapema mwaka huu, Canada pia ilitangaza juhudi zaidi za kulinda mipaka yake na kuonekana kulenga zaidi ya madawa haya ya fentanyl katika kukabiliana na malalamiko ya Trump. Canada imekuwa katika mazungumzo makali na Marekani katika miezi ya hivi karibuni ili kufikia makubaliano mapya ya biashara na usalama. Katika mkutano wa G7 uliofanyika mwezi Juni, Carney na Trump walisema wamejitolea kufikia makubaliano mapya ndani ya siku 30. Lakini katika barua hii mpya, Trump ametishia kuongeza ushuru zaidi kwa Canada ikiwa italipiza kisasi. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Na naibu wa mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita na dhidi ya ubinadamu ICC amesema kuna ushahidi wa kutosha kuamini kwamba uhalifu wa kivita unafanyika katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Zaidi na Esther Luambano.
Katika mahojiano maalum na waathirika wa vita, kumepatikana ushahidi kwamba kumekuwa na ubakaji na unyanyasaji wa kingono ambao umekuwa ukitumika kama silaha na watu kunyimwa chakula na maji. Mwendesha mashtaka huyo kutoka mahakama ya ICC anasema hospitali na misafara ya misaada ya kibinadamu inaonekana kulengwa, hali ambayo inaweza kuwa mbaya zaidi.
There is an inescapable pattern of offending, targeting gender and ethnicity through rape and sexual violence, which must be translated into evidence for the court and indeed the world to hear.
Kuna unyanyasaji mkubwa sana ambao haukwepeki. Unalenga wanawake na makundi ya kikabila kwa ubakaji na unyanyasaji wa kingono ambao lazima utumike kama ushahidi mahakamani na ulimwengu uyaone hayo yote. Uhalifu huu unapewa kipaumbele na kuzingatiwa na mahakama ya ICC wakati huu tunapoendelea pia kufanya uchunguzi zaidi.
These alleged crimes are being given particular priority by our office as we proceed with focus in our investigative work.
Mwendesha mashtaka huyo pia amewahoji wakimbizi katika mpaka wa Chad ambapo wameelezea jinsi ubakaji na ukatili wa kingono vinavyotumiwa kama silaha ya vita katika jimbo la Darfur katika mgogoro unaoendelea nchini Sudan. Njaa pia imeelezewa kuongezeka nchini Sudan wakati ambapo maafisa wa afya wanasema msimu wa mvua za sasa unaweza kuzidisha janga la kipindupindu kwa kuharibu vyanzo vya maji vilivyo wazi. Sudan imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa tangu kuzuka kwa mapigano kati ya jeshi la nchi hiyo na vikosi vya waasi RSF mwezi April 2023.
Na kusababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu na kuwalazimu watu milioni 12 kuyakimbia makazi yao.